92 chapter 1 peke yake. Pata naweza soma evangelist kama umepata. Saidie. Zaburi 92 mstari mmoja peke yake.
Zaburi 92 mstari wa kwanza. Mstari
92, 92 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza nasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu.
Baba yangu, neno hili ni lako. Tukuka, fungua masikio yetu ya kiroho ili tukaweze kukusikia siku ya leo, maana wewe ni mwaminifu, kwa jina lako takatifu. Amen. Neno inatuambia ya kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana, wapendwa, siku ya leo. Rudia mtumishi wa Bwana, rudia kwa ufupi.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu.
Asante. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa kuhimizane tu ya kwamba kwa utukufu wa Bwana, kwa ukuu wake, kwa mamlaka yake, kwa wema ambao anatutendea, hatuna njia nyingine ila tu kumshukuru. Na ningependa tu kuambia ya kwamba tumshukuru Bwana kwa kila hali, tumshukuru Bwana kwa kila wakati, tumshukuru Bwana kwa kila kitu ambacho tunakiona mbele yake. Asubuhi ya leo ni neno njema, maana ametupea nafasi ya kipekee, ametupea. Wengi wetu wametamani hata kuingia katika hekalu lake, na yeye ametuonekana, ametupea uzima, ametulinda usiku kucha, amekuwa na sisi. Wengi wamepitia magumu, hasa wiki hii wengi wameona mazito, wengine wamepoteza maisha yao, lakini kwetu sisi ametupea utukufu wake, ametulinda, ametuonekania, ametusimamisha, ametuzingira. Ni neno tu njema kumshukuru. Hatuna njia nyingine mbele za Bwana ila kumpea shukrani, ili jina lake litukuke. Hatuna vile tunaweza kumlipa, ni ila tu kumshukuru Bwana, hata kama mambo ni magumu namna gani. Maisha yetu yamekuwa ya kuchanganyikiwa, saa zingine tumekuwa na mawazo mengi, hatuna amani, tunakosa mwelekeo, lakini kitu tu kwamba tumshukuru Bwana kwa hali yote, naye ataonekana. Tumshukuru Bwana, tujifunze tu kumshukuru hata kama ni mazito, tumshukuru Bwana hata kama mwili ni mnyonge, tumshukuru tu Bwana hata kama mambo hayaendi vile unafikiria, tumshukuru tu Bwana, naye atachukua shukrani, ataonekana wapendwa, atasimama na hali yote ambayo unayopitia. Tuende tena kwa ufupi katika hiyo hiyo Zaburi 36, tusome mstari mmoja peke yake. Hiyo Zaburi 36 ukiwa na nafasi unaweza isoma yote. Asante. 136, sorry. Zaburi 136. Tuko tu katika hali ya kumshukuru Bwana. Unaweza jiuliza kwa nini nishukuru Bwana? Mimi maisha yangu imekuwa ya uchungu. Nikijaribu hili haliendi, nikifikiria hii haifanyiki vile nataka. Kwa nini nimshukuru Bwana? Kwa nini niambiwe nimshukuru Bwana moyo wangu uko na uchungu? Kwa nini tumshukuru Bwana asubuhi ya leo? Karibu.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Asante. Bwana asifiwe. Tumshukuru Bwana wapendwa, kwa kuwa ni mwema, tena fadhili zake ni za milele. Utukufu wa Bwana wapendwa kwetu ni wa milele. Wema za Bwana ni za milele. Baraka za Bwana ni za milele. Asubuhi ya leo tumshukuru tu Bwana, tumuhimidi tu, tuinue jina lake, tumuimbie, tumpe sifa, maana fadhili zake ni za milele. Rehema zake wapendwa ni za milele. Baraka za Bwana ni za milele, nguvu za Bwana ni za milele, utukufu wake ni wa milele. Wapendwa, tujifunze tu kumshukuru Bwana. Hatuna neno asubuhi ya leo katika ibada hii ya leo, kwa kila hali, kwa kila kipindi, wacha tukamshukuru Bwana, hata kama nimekuwa namna gani, wacha tu tumshukuru Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Unaweza kuwa unasema fadhili mimi sijaona hiyo fadhili wanatangaza, mimi sijaona, hata kwa nyumba yangu mimi sijaona, ndoa yangu imekuwa na msukosuko, sijaona, watoto wangu kwa shule ni shida, sijaona fadhili za Bwana. Wapendwa, mshukuru tu naye ataonekana. Atachukua shukrani kwa kile ambacho inaonekana ni ngumu mbele yako. Atasimama kwa hali yote ambayo inaonekana haiendi, ambayo inaonekana kwa mawazo yako ni mzito, ambayo inaonekana kwa macho yetu kama wanadamu haiwezekani. Wacha tu tumshukuru, maana fadhili zake ni za milele, utukufu wake ni wa milele, baraka zake ni za milele. Wapendwa, uzima wa Bwana ni wa milele, ushindi wake ni wa milele, mamlaka ya Bwana ni wa milele, baraka zake ni za milele. Wacha tukashukuru Bwana asubuhi ya leo. Ibada ni ya wamama, namshukuru Bwana kwa kuwa hii neno ni la kanisa lote. Wapendwa, tukajifunze kumshukuru Bwana, tukajifunze kumshukuru Bwana hata kwa ndoa zetu. Akina mama, sisi ndio huwa tunainama. Mambo yako mazito, lakini lazima tuiname, lazima tuiname ili fadhili za Bwana ionekane, ili ushindi wa Bwana ionekane. Tujifunze, tusiwache Bwana, tumshukuru tu, hata kama namna gani, tumshukuru Bwana ili utukufu wake uonekane. Tumshukuru Bwana ili aonekane kwa watoto shuleni. Tumshukuru ili afungue kazi ya mikono zetu. Tumshukuru hata aonekane kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo hatuna njia nyingine, hatuwezi hepa ili neno Jehova, hatuwezi hepa hata kama tunataka namna gani. Unaweza sema mimi hata siwezi mshukuru asubuhi ya leo, siku kucha sijalala, nyumba yangu imejaa maji, watoto wajalala. Hatuna njia nyingine, huwezi hepa. Shukuru tu Bwana, maana hujalala, lakini Mungu amewalinda, Mungu amewaonekania. Kuna wenzetu wajalala, kuna wenzetu wamelala, lakini kufika asubuhi wanapatwa na mambo makubwa. Wewe asubuhi ya leo Mungu amekuonekania, hata kama usiku kucha umehangaika, asubuhi ya leo amekuwa mwema, amekuwa mlinzi wako, amekuwa mtangulizi, zaidi ya yote amekuongoza hadi ukaingia katika hekalu lake. Wacha tukamshukuru Bwana wapendwa, maana fadhili zake ni za milele. Asante Mtakatifu. Ndugu yetu Deacon, line ya mwisho tusome line ya 4, number 4, hiyo 236. Nimesema kwamba hii mstari yote ukiwa na nafasi nyumbani utasoma, ndiposa uelewe kwa undani hizi fadhili zote. Tusome tu line ya mwisho number 4, mstari wa 4.
Mstari wa nne unasema, yeye peke yake afanyaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu peke yake, Mungu peke yake afanyaye maajabu makuu, Mungu peke yake awezaye kuinua, Mungu peke yake awezaye kutawala, Mungu peke yake awezaye kuponya, Mungu peke yake awezaye kubariki. Maana fadhili zake ni za milele, maana utukufu wake ni wa milele, maana wema wake ni wa milele, maana utukufu wake ni wa milele, na mamlaka yake ni za milele. Asubuhi ya leo wapendwa, ningependa tu kuwaomba na kuwasihi tukaweze kusimama kwa muda mfupi sana, tukaweze kumshukuru Bwana kwa fadhili zake, tukaweze kumtukuza Bwana kwa fadhili zake, tukaweze kuimuinua asubuhi ya leo kwa fadhili zake, tukaweze kumtangaza katika ibada hii kwa fadhili zake, maana huduma hii ni yake, naye achukue usukani, tukaone fadhili zake, tukaone nguvu zake, tukaone akitenda, tuone akiponya, tuone akiinua, tuone akibariki, tuone katika akitawala mahali hapa siku ya leo. Wacha tukajiachilie mbele za Bwana, wacha nguvu zake tutawale, wacha tukue chini ya utukufu wake, wacha tukue chini ya mamlaka zake, tukasimame juu wapendwa. Kwa ufupi tukaweze kumshukuru Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Wacha tukashukuru Bwana wapendwa, sahau yale ambayo umetoka nyuma na
Asante kwa neema za Mungu. Asante kwa Mungu
Asante kwa maana, asante Mfalme. Baba yangu, nakupa utukufu. Neno hili limekuwa lako, nimesimama tu kama chombo chako, umeonekana mtakatifu. Sasa usituache, usiache kila mmoja. Simama na fadhili zako, simama na wema wako, simama na nguvu zako juu ya kila mmoja, simama na baraka zako, simama na utukufu, simama na uzima, simama na wema. Asante kwa utukufu, maana unastahili na unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana asifiwe. Nawashukuru sana kwa kuvumilia kwa muda mfupi. Ningependa tu tusimame juu, salamia jirani. Tunataka kuingia katika ibada yetu.